Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mohamed Mchengerwa amewataka wananchi kuendelea kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura ili waweze kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa Novemba mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari Oktoba 15, 2024 katika ukumbi wa Halmashauri ya Jiji la Mwanza kwa lengo la kueleza mwenendo wa zoezi linavyokwenda na umuhimu wa kujiandikisha, Mchengerwa amewataka wananchi wenye sifa na wanaokidhi vigezo vya kugombea wajitokeze kuchukua fomu kuanzia Oktoba 26 mwaka huu hadi Novemba 1 mwaka huu ili waweze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali za mitaa na vijiji. Waziri Mchengerwa ameongeza kwa kuwataka wasimamizi wa uchaguzi kutekeleza majukumu yao kwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo pamoja na maelekezo ya usimamizi wa uchaguzi. Katika hatua nyingine, Mchengerwa amewataka viongozi wa vyama vya siasa kutoa elimu kwa wananchi wao kuhusu kujiandikisha na umuhimu wa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu.
Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana wananchi wa Tanzania kwa mwitikio wao mzuri wa kujiandikisha katika siku hizi nne za mwanzo. Ninawapongeza sana Watanzania wote waliojitokeza katika siku hizi nne kujiandikisha katika daftari hili la makazi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitoe taarifa kwa waandishi wa habari, hadi kufikia jana tarehe 14 Oktoba jioni 2024, siku nne tangu kuanza kwa zoezi hili la kuandikisha, yani tarehe 11 mwezi wa 10 2024, katika mikoa yote 26 tumeweza kuandikisha kwa asilimia karibu 45. Hii ni pongezi kubwa sana kwa Watanzania, kwa wananchi ambao wamejitokeza kwa wingi kuendelea kujiandikisha katika maeneo yao. Hii ni kwa Watanzania wenye sifa za kupiga kura ifikapo tarehe 27 mwezi wa 11 2024. Lakini endelee kutumia fursa hii kuwahimiza Watanzania wote wenye sifa za kupiga kura waendelee kujitokeza kujiandikisha, kwani zoezi hili linaloendelea sasa ni zoezi la nchi nzima na litakamilika tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Ikumbuke kwamba zoezi hili lilianza tarehe 11 mwezi wa 10 na litakamilika tarehe 20 mwezi wa 10 2024. Nichukue fursa hii kuitambua mikoa ambayo imefanya vizuri hadi kufikia tarehe 14 mwezi wa 10 2024 ni pamoja na mkoa wa Tanga ambao uandikishaji umefika karibu asilimia 54.7, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Njombe, mkoa wa Songwe pamoja na mkoa wa Iringa. Mikoa hii imefanya vizuri kwa hatua hii ya awali. Aidha, ipo mikoa ambayo iko chini ya wastani inayokusudiwa. Kwa mfano, mkoa wa Katavi uko chini, mkoa wa Kilimanjaro uko chini, mkoa wa Geita uko chini, mkoa wa Kigoma bado uko chini, pamoja na mkoa wa Manyara pia uko chini. Lakini ipo mikoa yenye watu wengi, hata hivyo uandikishaji ni bado chini ya asilimia 40 kama inavyotarajiwa hadi kufikia tarehe 14 mwezi wa 10 2024. Mikoa hii ikifanya vizuri itaonyesha taswira ya wananchi wengi kujitokeza katika maeneo yao. Mikoa hii ambayo bado iko chini ni pamoja na mkoa wa Dar es Salaam ambao uko karibu asilimia 35.3, mkoa wa Mwanza uko asilimia 34.2, mkoa wa Morogoro asilimia 37.9, mkoa wa Dodoma asilimia 38.5, mkoa wa Tabora asilimia 27.7 pamoja na mkoa wa Kagera asilimia 34.8. Aidha, ninawaelekeza wakuu wa mikoa kuhakikisha wanaendelea kusimamia kwa ukaribu wasimamizi wa uchaguzi ili waweze kuhakikisha wanazingatia sheria, wanazingatia taratibu na wanazingatia kanuni za uchaguzi kama zilivyoainishwa, na yeyote atakayebainika kukiuka misingi ya kanuni achukulie hatua za kinidhamu mara moja. Nitarejea. Ninawaelekeza wakuu wa mikoa kote nchini kuhakikisha kwamba wanakusimamia kanuni, wanasimamia taratibu, wanasimamia miongozo, na yeyote Kati ya wasimamizi wasaidizi na wasimamizi wa uchaguzi, yeyote atakayekiuka taratibu, atakayekiuka kanuni, basi hatua za kinidhamu ziweze kuchukuliwa mara moja. Niwatake wadau wote wa uchaguzi wa serikali za mitaa, hususan vyama vya siasa, kuhakikisha wanazingatia sheria, wanazingatia kanuni, wanazingatia miongozo ya uchaguzi pasipo kuwepo na mihemko ya kutaka jukumu zima au zoezi lote la uchaguzi kuvurugika. Kwa hiyo niwaombe na kuwataka vyama vyote vya siasa kuzingatia miongozo, kuzingatia kanuni, kuzingatia taratibu na kujiepusha na mihemko inayoweza kuleta sintofahamu katika jamii. Niwaombe viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa ambao pengine wanaona kuna changamoto moja au mbili katika eneo husika, wafikishe changamoto hizo kwa viongozi, wasimamizi wa uchaguzi au wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi waliopo katika maeneo yote nchi nzima, ili changamoto husika ziweze kufanyiwa kazi. Na iwapo changamoto hizo zitahitaji kufika katika ngazi ya taifa, ninawaomba viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa kufikisha changamoto hizo ili ziweze kufanyiwa kazi na kuepuka kulalamika tu pasipo kuchukua hatua ya kuleta changamoto hizo zifanyiwe kazi. Itambukwe kwamba sheria haijaacha mwanya hata kidogo wa kutoa fursa ya watu kulalamika bila kushughulikiwa malalamiko yao. Kwa hiyo sisi tupo na wasimamizi wa uchaguzi wapo. Pale ambapo kuna changamoto popote, tunawaomba wazilete ziweze kufanyiwa kazi mara moja.